Mada yetu ambayo ndio kusudi ya kuwaalika wageni wetu wa leo, maswala kuhusiana na sensa. Ni mengi tu yamezungumzwa. Waandalizi wa sensa ambao ni KNBS, ukipenda Kenya National Bureau of Statistics, wameandaa na wametoa masharti na maagizo mengi tu kuhusiana na shughuli itakavyoandaliwa tarehe 24 Agosti ambao ni usiku mpaka kufikia tarehe 31 Agosti ambazo ni siku 7. Na ni mengi tu ambayo yanatarajiwa. Kusudi ni kwamba wengi wanafahamu umuhimu wa kukusanya data ya kufahamu wananchi wa Kenya ni wangapi, kama ilivyo desturi ulimwengu mzima, kuweza kutambua rasilimali za Kenya zitatumika vipi, walioongezeka na hata waliotuacha. Nafikiri mheshimiwa, tuanze na hili swala ambalo la moja kwa moja kwamba mara nyingi tunapozungumzia masuala ya sensa, sio tu idadi ya watu tunazungumzia, mara nyingi tunazungumzia idadi ya makabila. Kwanza tujivunie kuwa nchi ambayo ina makabila mengi, lakini utakuta kwamba mara nyingine viongozi, wanasiasa na kadhalika huchukulia data hii ambayo inakusanywa kama ya wananchi ni kwamba ni data ya kujivunia, tuko wangapi kama kabila na hawa ambao tuko wangapi. Mara nyingi huwa ni hizi tunazihesabu kama kura. Sasa sijui kwa nini desturi kama hiyo kwanza iko. Sote tunafahamu umuhimu wa data ama sensa. Nafikiri nianze na wewe mheshimiwa.
Nakushukuru sana Nimrod kwa hii swali. Mimi kwanza nataka kwenda hiyo upande mwingine ya sheria. Tuende kifungu 204 ya katiba ya Kenya, kipengele ya pili.
Ya pili,
Kipengele hii inakupa ushahidi kwamba taifa ya Kenya iko daraja mbili ya kimaendeleo. Sasa kuna watu wamebaki nyuma, marginalized counties or districts, ambayo wanafaa kuvutwa wawe sawa na Wakenya wengine.
na Wakenya wengine
Kipengele ya 200. Kama kweli hii census ni ya 8, mbili ikafanywa na wakoloni, sita kutoka Kenya ipate uhuru mpaka leo, tulikuwa tunapata hii data, na data hii inatusaidia katika planning, kufanya mambo ya maendeleo. Imekuwaje taifa ya Kenya kuna sehemu kubwa imebaki nyuma, haijashughulikiwa, haina hospitali, haina barabara ya kutosha, haina hii, haina kile? Imekuwaje kama kweli sensa inatumiwa data specifically for planning, imekuwaje sehemu hizi kabaki nyuma? Moja hii. Pili, ninawakilisha sub county kama constituency inaitwa Bura, Tana North. Sina afisa mmoja kutoka Wizara ya Planning hayuko katika sub county. Sub county hii ni kilomita 13,000 miraba wanayoishi pale. Iwapo wewe huna afisa ya planning pale, Kenya National Bureau of Statistics hawana afisa moja ambaye ako katika sub county ile. Matarajio ya hii census kufaulu yatatoka wapi? Mwisho, kwa sababu wazungumzi ni wengi, hii mwezi ni mwezi ya 8. Hii ni wakati ya ukame. Ukame imefika upeo. Wengi ya wafugaji imelazimu wafuate mahali ile inapatikana mvua.
kuna lishe. Na
Je, watunzi ya sera na sheria hawajajua kwamba ni wakati ya ukame? Ni kwa
kwa hivyo kwa mtazamo wapo, mpangilio wa kuandaa shughuli hii wakati huu si mpangilio mzuri.
shughuli hii si mpangilio mzuri, kwa sababu wakati yenyewe si wakati nzuri. Mwisho kabisa, Nimrod, uajiri ambaye imetolewa saa hizi, kuna vijana maelfu kadhaa wamemaliza shule wako pale nyumbani. Kwenda kuhisabu watu hutohitaji profesa. Kwa nini vijana wale wasipewe fursa? Na fursa imegeuzwa ikapewa tena wafanyikazi ya serikali. Kwa hivyo mambo mengi yanayohusika na matayarisho, nina hofu naye, nina shaka kufaulu kwake itakuwa ni matatizo.
Matayarisho una hofu nayo. Naam. Mheshimiwa Ndindi, pengine utafuliza vile alivyozungumzia Mheshimiwa Wario na utueleze pia sehemu ambayo inawakilisha bungeni kama hali ni tofauti, lakini pia ufulize na swali hili kwamba sensa ya mwaka 2009 ilidokeza kwa wakati fulani kwamba tulikuwa milioni 38, ikaja idadi ikaongezeka ikawa 42 milioni na zaidi. Hivi sasa inakisiwa kwamba mwaka huu wa 2019 kwamba huenda Wakenya ni takriban 58 milioni au zaidi. Kwa mtazamo wako, nafikiri data hii itakayokusanywa nahisi kwamba itaonyesha tuko kiwango kikubwa zaidi ama la, na ikiwa ni hivyo basi inaonyesha kwamba tunaendelea kuongezeka na rasilimali za nchi pia zinaendelea kupunguzika. Vipi tutaleta usawa?
Kwanza ningetaka kusema hii the exercise ambayo tunafanya ya sensa ni muhimu sana, especially katika uchumi wa Kenya. Ukiangazia kama hapa Kenya tunafanya sensa mara ya 8 this year. Nchi kama Amerikani huko wanafanya, the last time walifanya ilikuwa ya 22nd. But the point I want to drive home is that Kenya National Bureau of Statistics is actually domiciled in the Ministry of Planning. Ukienda ni huko America, it is domiciled in the Ministry ya Commerce, ya kufanya biashara. Kuonyesha ya kwamba beyond politics hapa, beyond kuangalia ni kabila gani iko na watu wengi, umuhimu wa sensa sana sana ni mpangilio wa uchumi. Kwa hivyo ni vizuri sana watu waelewe ya kwamba that the reason why tuko na maswali mingi. Ukipewa hiyo karatasi ya sensa, sio jina yako tu na kabila yako na unatoka wapi. Kuna vitu mingi, umesoma mpaka wapi, familia yako ni ya watu wangapi, unapeana, uko na wanyama wangapi, wanyama aina gani. Unaweza kuwa na kondoo, unaweza kuwa na ngamia. Because tukikaa chini kupanga maneno ya nchi, inafaa inapangiliwa first of all how to bake the cake, but also how to distribute this cake, vile utaigawa.
Jinsi ya kuigawanya. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri watu washiriki, na ningeomba Mheshimiwa Ali Wario, ni vizuri mshiriki, kwa sababu this time sasa tunataka Kenya ikuwe na the right data.
Nafikiri kama alivyosema yeye, sio kwamba hawatashiriki, ni kwamba tu ni wakati ambapo ni mgumu, kwamba ikiwa mtu analishe na wanataka mifugo wanataka wahesabiwe na inabidi awapeleke sehemu nyingine, basi itakuwa vigumu kwa mfugaji kama huyo.
Nimrod, unajua hawa watu ambao
Lakini tarudi kwako. Mheshimiwa, tarudi kwako. Naambiwa kwamba tuende kwa taarifa za hivi punde tu, na ni kwamba kama alivyoahidi hapo awali tunafuatilia agizo la DPP ambalo alitoa awali kuhusiana na kukamatwa kwa waziri wa fedha Henry Rotich. Hivi sasa tunao wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo muhimu tu ama maeneo husika niseme. Tunaye John Wanyama yuko mjini Eldoret ama katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan katika makao ya KVDA, Kerio Valley Development Authority kama sikukosea. Vile vile tuko na wanahabari wetu mwingine yuko katika Hassan Mugambi yuko katika makao makuu ya DCI kama sikukosea, na Enoch Sikolia pia yuko katika makao makuu ya Treasury ama ukipenda afisi za Wizara ya Fedha. Tuungane naye John Wanyama moja kwa moja kwanza atupe hali halisi ya mahisia punde tu baada ya Nurdin Haji kutoa tangazo lake.
Naam, Nimrod, baada ya tangazo hilo kutolewa katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa afisi hizi za KVDA, wafanyikazi, kuna hali ya wasiwasi imetanda katika eneo hili ambao hawajui ni nini hasa kinaendelea ama ni nani anakuja kushikwa katika ofisi hizi. Hapa tulipo tumezuiliwa na maafisa ambao ni walinzi wa usalama katika maeneo haya, hawataki tuingie humo ndani, pengine kuangalia ni nini hasa wafanyikazi hawa wanafanya ama wanaendelea kufanya nini. Tumeambiwa kwamba kuna wale ambao pia walikuwa wameondoka wakaingia kwenye lift ukipenda, lakini tunaarifiwa pia maafisa wa polisi waliweza kuwafuata na tunangoja tu kwa wakati wowote, pengine masaa machache kutoka sasa tutaarifiwa ama tutaweza kuja kwenu kuambia ni nani haswa ameweza kukamatwa katika maeneo haya. Lakini hali halisi vile iliko ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda, wafanyikazi hawako na uhakika pengine ni nani atakayeshikwa. Wanahabari nao wamekaa kitako kuhakikisha kwamba hakuna lolote linalowapita, wanataka kunasa kila kitu ambacho kinaendelea katika eneo hili. Kwa hivyo tuko hapa tunafuatilia taarifa hii kuweza kuona. Nyuma yetu hapo tuko ni pengine ni lift ama kile chumba cha kubeba wale watu ambao maafisa, kwani tuko katika ghorofa ya juu zaidi. Hii ni ghorofa nambari 14 kutoka chini. Kwa hivyo wale ambao watakuja pengine tunangoja watokee mlango huu, kwa hivyo ndio tunangoja tu watakapowasili na kufika, na wale ambao watakaokamatwa basi tutakuja kwenu kuwaarifu ni nani ambaye ameweza kukamatwa na ni kwa makosa gani ambayo wameweza kukamatwa. Nimrod.
Kutoka kwake John Wanyama twende kwake Hassan Mugambi, yuko katika makao makuu ya DCI. Naarifiwa twende kwake Enoch Sikolia kwanza, yuko katika nje ya afisi ya waziri wa fedha Henry Rotich. Naam, niwe radhi, naarifiwa wote wawili hao hawapatikani moja kwa moja kwa hivi sasa, lakini bila shaka ni taarifa tutakuwa tunaendelea kuipigia darubini. Hassan Mugambi yuko katika makao makuu ya DCI na vile vile Enoch Sikolia yuko katika Wizara ya Fedha. Nafikiri Bwana Ndindi, nilikuwa nakupa fursa ya kumalizia uliokuwa.
Yes, sikuwa nimemalizia. Kwa hivyo nilikuwa nasema kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuhesabiwa, na ndio nchi ya Kenya tukuwe na data ya kutosha ya kufanya maamuzi ya rasilimali za Kenya. Lakini pia ningetaka kusema tunahitaji usawa katika nchi ya Kenya. Usawa sana sana ukiangalia ni kama kulipa kodi ama tax, ni watu hulipa. In fact, ukienda kwa data ya KRA, you are shown the list of taxpayers in terms of people. Kwa hivyo hata tukiangazia upana sana sana, vile my brother I'm sure anaangalia hapo sana sana. Ni vizuri tuangalie kwamba nchi ya Kenya ni nchi ya watu, sio nchi ya kilometers. Kwa sababu saa zingine tunavuta rasilimali ziende pahali kwa sababu kuna upana, ile hali ya kwamba watu ambao ama the resource ambayo inatumikia nchi ya Kenya sana sana ni watu. Like where I come from now in Murang'a County, ukiangalia ile pesa Murang'a County inapewa ukilinganisha na county zingine, tuseme hata kama ni Turkana, utaweza kuona ya kwamba tuna idadi kubwa sana ya watu, lakini rasilimali tunapewa ya serikali sio rasilimali ambayo inaambatana na vile watu wako katika Murang'a County. Na pia ukikuja hapa chini in our constituencies, there is a mistake we have been doing as a country ya kuweka usawa or equality, we give it equitably. Tunaangalia equal other than equity. Constituency yote ya Kenya inapewa CDF ambayo inatoshana. Kama kwangu Kiharu, unaangalia na kwamba niko na wapiga kura 114,000. Unapewa pesa rasilimali na mtu ambaye pengine ako na 20,000. Kwa hivyo pia tukifanya hili jukumu la sensa, ni vizuri tutumie hii data afterwards, tuitumie vizuri kupeleka maendeleo kwenye inatoka.
Bila shaka.
And there is an argument that I want to deal with now, that you need to slow the horse so that the donkey can catch up. Nchi zote ambazo zimegrow katika ulimwengu wote, you look at where your country is productive. And the best way is to stimulate that place because it is easier for growth to be realized there. So that hata ukipeleka maendeleo kwingine, hata kwenye maendeleo inapatikana kwa urahisi sana. Weka resources hapo pia.
Naona Mheshimiwa Wario anataka kuzungumzia swala hilo kwa kifupi tu kabla tuende mapumzikoni.
Kuna jambo nataka kukosoa exactly. Moja, tukisema Kenya ni nchi ya watu, si ya kilomita. Je, wachache hawana haki? Hii ni swali nitamuuliza tu Nyoro kwa sababu tuko kwa station ya kitaifa. Kule anakoelekea, tunaelekea sessional paper number 10 of 1969 kwamba low potential areas isiwe recognized, we focus kwa high potential areas to feed low potential areas. That policy failed miserably. How? Turkana, where are you putting Turkana today? Je, Turkana ni high potential area ama ni low potential area? Inayo mafuta ambayo hakuna, na leo ina mafuta.
Na leo ina mafuta.
Kwa hivyo tuwe na sera na sheria ambaye italeta Wakenya kwa usawa na haki.
Naam.
Utakapofuata population, tulifuata population miaka 50 zilizopita na imekandamiza zaidi sehemu kadhaa ya taifa ya Kenya.
Na ndilo swali ambalo nilikata kufuliza na nitampa fursa pia Hezron aweze kuchangia kwamba ndio tumetumia data ya hapo awali, lakini tumeitumia kivipi?
Awali. Kivipi?
Anavyozungumzia kwamba lazima tuitumie data kuhakikisha kwamba rasilimali zinagawanywa, kwani hii data ya kitambo ilikuwa haitumiki. Mtazamaji, nafikiri ndio sasa kama alivyosema Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kiti cha waziri wa fedha huwa moto, lakini nafikiri chake kimeanza kuwa moto, maana nafikiri atakabiliana vilivyo na Mheshimiwa Ali Wario kuhusiana na masuala haya ya sensa. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.